Ndio maana pesa yako iko benki lakini iko moyoni. Pesa yako iko mfukoni lakini iko moyoni. Unasema kwa nini? Kwa sababu haijalishi mfuko umebeba kiasi gani, moyo ndio utakaosema itoke kiasi gani. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kama pesa yako ina nguvu kuliko moyo wako, hazina yako ina nguvu kuliko moyo wako, na Mungu ni mwana mahesabu mazuri, akitaka moyo wako anaita hazina yako. Anachotafuta sio hazina, ni moyo unaokuja na hazina. Kwa hiyo ukiona Mungu amekwambia nitolee sadaka, toa sehemu ya hazina yako, toa sehemu ya kitu cha thamani ulicho nacho kwa ajili yangu, hana shida na hicho kitu, ana shida na moyo unaokuja na hicho kitu. Okay, ngoja tujaribu hivi. Wangapi wanaamini wakitoa wanabarikiwa? Wakishusha mkono. Kubarikiwa maana yake nini? Kuongezewa, kuongezeka kwa ulichotoa, sio? Ukitoa 10,000 alafu Mungu akakupa 10,000 umebarikiwa? Eh? Ukitoa 10,000 alafu Mungu akakurudishia 10,000, baraka iko wapi? So baraka maana yake ni kuongezeka, sio?
Ndio.
Ila ukitoa 10,000 Mungu akakupa 50,000 maana yake umebarikiwa. Ukitoa 10,000 Mungu akakupa 100,000 maana yake umefanyaje? Umebarikiwa, maana yake umeongezeka. Okay, swali. Kama Mungu ana 100,000 ya kukupa, kwa nini atake 10,000 yako? Kama Mungu anasema nitolee sadaka nikubariki, maana yake nipe nikuongezeke. Ndio tafsiri yake. Swali, kama anayo milioni ya kuniongezea, kwa nini atake 100,000 yangu? Kwa nini atake 50,000 yangu? Kati ya mimi na yeye nani anapata hasara? Kwa nini asibaki na milioni yake na mimi nikabaki na 50,000 yangu? Haleluya. Haleluya. Najaribu kufikirisha ili uelewe kwamba inapofika saa ya utoaji wa sadaka, Mungu hana tatizo na unachotoa. Mungu hana haja na unachotoa, ana haja na moyo unaokuja na unachotoa. Ndio maana ukipeleka 10,000 inaenda na moyo wako, ikifika kwake anapokea 10,000 na moyo uliokuja na 10,000. Alafu yeye ana shida na moyo wako, ana shida na 10,000 ya kwako. Kwa hiyo anachukua ile 10,000 anaongeza 90,000 juu yake, inakuwa 100,000, anarudisha kwako, anasema nimekubariki. Shida yake ilikuwa ni nini? Sio 10,000 ya kwako, ni moyo unaokuja na 10,000. Haleluya. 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 Na ukishaenda kwa staili hiyo, utoaji wako wa sadaka huwezi ukawa wa kawaida. Nenda kamuulize Kaini na Habili. Tofauti yao haikuwa kwenye sadaka. Tofauti yao ilikuwa kwenye mioyo yao. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza ukafundisha ufundishavyo ya kwamba sadaka ya Kaini ilikuwa mbaya, ilikuwa alitoa mazao yaliyotoboka. Mimi sibishani na wewe, ila Biblia imeweka wazi kabisa kwamba Habili na Kaini tofauti haikuwa kwenye sadaka, tofauti ilikuwa kwenye mioyo ya watoa sadaka. Unasema unajuaje? Biblia imeweka wazi kabisa, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, hakumtakabali Kaini wala sadaka yake. Kwa lugha nyingine, Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, hakumkubali Kaini wala sadaka yake. Kwa hiyo aliyekubaliwa kwanza ni mtoa sadaka kabla ya sadaka. Na kasome ile Mwanzo sura ya 4, anasema Bwana akamkubali Habili na sadaka. Kwa hiyo aliyekubaliwa ni moyo wa mtoa sadaka, alafu sadaka yake ikakubaliwa. Na anasema Bwana hakumtakabali Kaini wala sadaka. Kwa hiyo aliyekataliwa ni mtoa sadaka kwanza kabla ya sadaka yake. Kwa hiyo Mungu aweza akakukataa moyo wako alafu akabeba sadaka yako.
Sasa unasema mbona iliingia kwenye kapu? Ile kwamba imeingia kwenye kapu imaanishi mbinguni imeenda. Haleluya. So Mungu anapokuja kwenye swala la utoaji, anakagua moyo anayekuja kutoa, kwa sababu hana shida na pesa kwanza, ana shida na moyo kwanza. Na anapokuja kukagua moyo, anataka kujua umesikia mwaliko aliyokupa, ya kwamba anataka uende na hiyo sadaka, lakini lengo moja wapo inawezekana kabisa ana sababu nyingi, ana sababu za kuomba, ana sababu za kukusemesha kama alivyonisemesha, ana sababu kadha wa kadha wa kadha. Saa nyingine ana sababu umtegemee yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Anawinda imani yako. Kuna saa Mungu anaweza akasema nitolee sadaka. Anachowinda ni imani yako. Kwa nini? Kwa sababu ghafla imani yako na moyo wako imehama kwa Mungu ikahamia kwenye akiba. Anasema nimekuwa kikao kuna mwezi mzima, kwa hata kuomba kunapungua. Mungu anasema okay, leta hiyo akiba hapa. Usije ukafikiri anatafuta akiba yako. Anatafuta kuhamisha imani yako kwenye hiyo akiba irudi kwake. Hujawahi kuona watu wakiwa na akiba ya kutosha nyumbani hawasali tena? Hela ikiongezeka, mshahara ukiongezeka, na maombi yanapungua. Kwa nini? Kwa sababu imani yake imeanza kuingia kwenye vitu na si kwa Mungu anayempa vitu. Subiri saa ambayo hajui chakula, hajui jioni atakula nini, hajui kesho itakuwaje. Anaomba na kufunga. So ghafla imani yake imerudi kwa Mungu kwa sababu hana anachotegemea. Na Mungu haendi hivyo. Mungu anataka ukiwa nacho imani yako iwe kwake, huna imani yako iwe kwake. Ukipungukiwa uendelee kumwamini, ukiongezeka uendelee kumwamini. Anataka muishi kwenye mahusiano si yanayotegemea vitu, yanayomtegemea yeye.